Wakulima na wadau mbalimbali kanda ya kusini mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma wametakiwa kuzalisha na kutumia kwa chakula mazao ya asili ili kuboresha afya, ikiwemo kuongeza lishe na kutokomeza udumavu katika jamii. Wito huo umetolewa leo na mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abasi katika maonyesho ya mbegu za asili na matumizi ya vyakula vya asili yaliyofanyika katika banda la taasisi ya Swissaid viwanja vya Nane Nane Ngongo mkoani Lindi. Kanali Abasi ameipongeza taasisi ya Swissaid kwa kujikita kufundisha wakulima kanda ya kusini namna bora ya kuzalisha mbegu bora na mazao ya asili ambayo yana faida kubwa kwa jamii.
Lakini niendelee kuwasisitiza wananchi kupenda kula vyakula vya asili kwa afya zetu, lakini vile niwakumbushe matumizi ya mbegu za asili kwa ajili ya usalama wa afya, usalama wa lishe na usalama wa vyakula. Lakini kubwa muhimu ambalo nalo ni janga lakini halipigiwi makelele ni ukosefu wa nguvu zinazoitwa za kina baba kwa walio wengi. Sasa turudi kwenye matumizi ya vyakula vya asili kama tiba badala ya nguvu hizo, badala ya kujikita kutafuta madawa yenye kemikali ambayo badala ya kutibu yanaendelea kudhoofisha afya zetu.
Katika hatua nyingine, Kanali Abasi amesema serikali kupitia Wizara ya Kilimo imeandaa mikakati ya ushirikishaji wa wadau mbalimbali juu ya uendelezaji wa kilimo hai na uzalishaji wa chakula salama kwa afya.
Serikali pia kupitia Wizara ya Kilimo imeandaa mikakati ya kilimo kwa maana ya National Ecological Organic Agricultural Strategy. Mchakato wa kuandaa mkakati huo umeshirikisha wadau mbalimbali wa maendeleo. Mkakati huu unatoa mwanga juu ya uendelezaji wa kilimo hai na uhakika wa uzalishaji wa chakula salama, lakini sio tu salama bali toshelevu na chenye lishe bora nchini kwetu. Ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa tunasaidia mchakato huo kwa kuchangia kwenye mawazo, rasilimali na kushirikiana katika kutekeleza malengo yake ili kufikia maendeleo endelevu na ustawi wa jamii yetu.
Betty Malaki ni mkurugenzi wa taasisi hiyo, amesema kama taasisi inafundisha wakulima kuanzia uzalishaji, utunzaji wa mazao sambamba na kuweka akiba za mbegu ili kurahisisha upatikanaji wake kwa jamii husika.
Nilivyosema, Swissaid tunafanya kazi na wakulima kuanzia mashambani. Kwa hiyo katika kufanya kazi na wakulima tunawafundisha pia namna ya kuzalisha hizo mbegu ili upatikanaji wake uwe rahisi kwa jamii husika. Kwa hiyo tukishawafundisha namna ya kuzalisha, tunawafundisha pia namna ya kuhifadhi. Ndio maana kama umesikiliza hotuba ya mgeni rasmi, tumesema kwamba tunawasaidia kutengeneza hizi benki za mbegu. Kwa hiyo benki za mbegu zinawasaidia wakulima kupata zile mbegu kwa urahisi zaidi, kwa sababu ziko benki za mbegu. Lakini wapo watunza mbegu ambao pia wamefundishwa namna ya kutunza mbegu. Hao wapo katika jamii. Kwa hiyo upatikanaji wa mbegu katika jamii husika inakuwa rahisi, kwa sababu ama watachukua kutoka kwenye benki ya mbegu ama watachukua kutoka kwa hao wakulima watunzaji wa mbegu ambao tunaita seed guardian kwa lugha ya kigeni. Kwa hiyo kwa jamii husika upatikanaji wa mbegu kama siku zinavyoenda utakuwa rahisi. Kama ulivyosikia tulisema tunataka kujenga benki za mbegu 15. Sasa hivi ziko 6 huko kwenye jamii za wakulima, lakini hapo tunao benki ya mbegu moja. Kwa hiyo tutakapofikia hizo 15 kama ilivyo lengo la mradi, ina maana upatikanaji wa mbegu utazidi kuwa rahisi zaidi kuliko ilivyo sasa.
Wakulima tunaofanya nao kazi wapo kwenye vikundi, na tunavyoanza miradi mara nyingi huwa zinafanyika mikutano ya kuhamasisha wakulima au wanakijiji au jamii kwa ujumla. Kwa hiyo kupitia mikutano ile ya kuhamasisha wanajamii, vikundi vinaundwa kuanzia mwanzoni. Kwa Swissaid kwa kushirikiana na washirika wake wakiwepo Recoda, Tabio, TFCG na wengine, huwa inafanyika mikutano ya kuhamasisha wakulima, inafanyika mchakato sasa wa kuunda vikundi kuanzia mwanzo. Vikundi vinasajiliwa, vinapatiwa mafunzo ya kuwa pamoja kama kikundi, baadaye wanapatiwa sasa hizi teknolojia zikiwepo kilimo hai pamoja na masuala ya mbegu za asili na matumizi ya mbegu zinazosimamiwa na wakulima. Malengo makubwa ya mradi huu, moja ni kuinua kipato cha mkulima, Kuhakikisha uwepo wa chakula, kwa maana nyingine usalama wa chakula, kuimarisha afya katika ngazi ya kaya na jamii kwa ujumla, lakini pia kuongeza ukinzani wa mabadiliko ya tabia nchi. Kama tunavyoona sasa hivi mabadiliko ya tabia nchi ni tatizo kwa Tanzania. Kwa hiyo kupitia mradi huu pia tunahamasisha kupitia matumizi sasa haya ya mbinu za kiikolojia pamoja na matumizi ya mbegu za asili kuongeza ukinzani au kuongeza ukinzani kwa haya mabadiliko ya tabia nchi kwa ujumla.
Kwa upande wao, baadhi ya wakulima wanaojikita na kilimo hai wameishukuru taasisi ya Swissaid kwa kuwafundisha kilimo hicho chenye tija kwa jamii, ambapo wameelezea mafanikio mbalimbali walioyapata kupitia kilimo hicho ikiwemo pamoja na kuboresha afya zao.
Baada ya kujiunga mimi kuna faida ninayoipata. Kwanza afya zetu ziko vizuri. Yaani homa za mara kwa mara kama ndani kwangu mimi zimeshahama. Alafu tena nina wateja sasa hivi ambao yani kwa walaji wa Mtwara wengi sasa hivi wamekubali lile. Kwa hiyo tunapata wateja wengi, kwa hiyo unavuna kwa kujivunia kwamba nina soko muda wowote nauza. Kwa hiyo biashara zangu zile ya mazao yangu sihangaiki.
Kwa majina naitwa Tausi Hassan Mwachi, natokea kwenye kikundi cha Upendo Group kilichopo kijiji cha Nyengedi, kata ya Nyengedi. Kifupi najivunia kuingia kwenye kilimo hai kwa sababu tangia nimeingia kwenye kilimo hai napata chakula changu ambacho kiko bora, napata chakula cha asili, nakula chakula cha asili, mbegu ninayotumia ni asili, kilimo nachotumia pia ni cha asili. Kwa sababu situmii kemikali kwa ajili ya kupalilia mazao yangu, siweki mbolea za madukani, wala situmii madawa ya madukani kwa ajili ya kuua wadudu kwenye mazao yangu. Natumia mbolea ya asili.